Lakini nataka nikuambie, baada ya muda mchache moto utashuka, utaramba kila kitu. Kule walikokuweka itaramba kila kitu. Kama amekuchimbia mashimo, mashimo yatafukiwa. Alafu moto wa Eliya utakunyanyua, utakuweka juu ya adui tu. Sema mimi niko juu tu. Upande wa chini sijui kwa nini wamelegea. Sema mimi niko juu tu. 1, 2, 3, makofi kwa Bwana tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Adui yake Eliya akaenda kwa hatua, hatua kwa hatua, akienda akiagiza mambo fulani, alafu anaendelea kusikilizia nguvu ya Mungu. Ilipofika ule muda akauita moto. Maadui akajua kwamba ili gogo bichi haliwezi kuteketea, ili pipa haliwezi kuteketea, huu mwamba hauwezi kuondolewa. Nataka nikuambie, kwa neno la Elisha tu nchi ya Israeli ilipona na wakamwamini Elisha. Nataka nikuambie, utaondoka na maneno yamejaa kifuani kwako na hakuna adui atakayekuweza. Kwa nini? Kwa sababu moto wa Eliya utakaa ndani yako sawa sawa. Waswahili wanasema au Wakibrania wanasema utakaa ndani yako barabara. Sema moto utakaa ndani yangu barabara. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Kwa hiyo Eliya baada ya kumaliza kusoma neno akarudi nyuma kidogo, akaangalia, akaona ni wafanyeje hao, nikienda nikiwapiga mangumi nitapoteza upako, si sawa? Akasema maneno haya ya Mungu nitayatumia. Akawauliza, jamani wenzangu, mpo? Sema tupo. Mungu wenu ameenda wapi? Je, yuko likizo? Yuko likizo Mungu wako? Au ameenda kuzimu? Au ameenda Kichenge? Au ameenda Sanawari ya juu? Nataka nikuambia kama Mungu wako hajaenda mbali, pokea moto wa Eliya sasa ukakusaidie. Pokea moto wa Eliya sasa ukakusaidie. Pokea huo moto wa Eliya ukakusaidie, kwa sababu hiyo nguvu itakuwezesha kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanaposomwa baada ya kumalizika, unamsikiliza mhubiri anasema nini juu yako. Nataka nikuambie, waliokuwa wamekuonea vitu vyao vinaondoka, waliokuwa wamekuwekea mikosi, waliokuwa wamekufanya usielewe, waliokuwa wamekufanya ombaomba, haitakuwepo tena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wa Eliya atafanya mambo makubwa 2023. Sema mambo makubwa. Tamka tena. Na ukitaka kuamini, angalia wimbo nilioingia nao unakuonyesha dira ya maisha yako 2023. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kuna watu watatembea wakiringa, kuna watu watatembea wakimringia Mungu wa Eliya, wakisema huyo ndio Mungu ambaye tunahitaji kumuona, na yeye ataonekana. Ukimhitaji ataonekana, usipomhitaji ataonekana, lakini ukimhitaji ataonekana. Jitikise namna hii, sema ndio Mungu wa Eliya huyo. Hapana bwana, fanya sema ndio Mungu wa Eliya huyo. Lazima wapige kifua, wajue kabisa wewe ni mwana wa Mungu ambaye una nguvu ya kuweza kuvuka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwangalia Eliya, alikuwa amenyooka namna hii kama Obama, alikuwa amenyooka kama mtu kembamba kanapita, alafu wao ile miungu yao ni watu wanene namna wamezoea kula, maana mtu anayeabudu miungu amezoea kula. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyozoea miungu amezoea nini? Anakwambia leta mbuzi tuchinje ndio utafanikiwa. Hakuna kuchinja. Sasa hivi tunachinja neno la Bwana, ndio ambalo litatuvusha sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakatembea, wakaenda wakasema, Eliya kitu gani? Akakaa mtu kembamba namna hii, katafanya nini kwetu? Lakini nataka nikwambie, baada ya Eliya kusoma akarudi namna hii, akawaangalia, jamani, naona muda umefika sasa wa kuteketea. Je, Mungu wenu yuko wapi? Ameenda wapi? Analala usingizi.
Wakasema hatujui. Sasa ameenda wapi? Kwa hiyo niingie kazini. Wakasema kamtu kembamba, hebu njoo mama Machame. Wakasema sikiliza, wakasema je, kamtu kembamba namna hii kanaweza kakafanya kazi ambayo tuna njoo Mary, njoo hapa. Njoo Mary mdogo. Tembea na mimi. Ndio. Naona wakasema hicho kimtu kidogo namna hiyo, vyembamba vyembamba, je, vinaweza vikafanya kazi? Bwana Yesu asifiwe. Tena na nyie madhabahuni mpande chati haya. Simameni hapa. Hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Wakasema hivi viwatu vyembamba namna hii, je, vinaweza kazi? Kimtu shambamba namna hii kama Elia, kama hiki hapa. Hiki ni mfano wa Elia. Wakasema je, kinaweza kazi? Elia akapiga kifua, akajitikisa namna hii, akauliza je, Mungu wenu yuko wapi? Ameenda likizo? Wakasema hapana. Wakasema sasa na tufanye kazi. Wakamwangalia umati wote, wakasema ngoja tuone. Wakasema niitieni miungu, niitieni nani, manabii wangapi? Manabii wa Baali wangapi? 400 na ngapi? 400 kamili. Fanya haraka, soma pale. Soma namba. Anzia hapo kwenye ngapi? Anzia kwenye 34.